Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida ya rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik subhanaka la nuhsi thana'an 'alayka anta kama athnaita ala nafsik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq al-hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Leo tukiwa katika mwezi 27, mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ndio siku ambayo tunahitimisha madarasa yetu mawili haya, darasa ya adhuhuri na darasa ya alasiri. Kimaliza siku ya leo huwa tumeshafunga darasa, hakuna darasa kwa kawaida hapa Msikiti Gofu, wa darasa zimeshafungwa, watu tena wanajiandaa na Sheikh Idi, kama alivyokuwa akisema Sheikh letu Al-Allama Al-Marhum Said Muhammad Al-Bidhi rahmatullah alayhi. Kwa hivyo tutakuwa na darasa kesho inshallah taala baada ya adhuhuri na baada ya alasiri. Maudhui itakuwa kuhusu zakatul fitri. Maudhui itakuwa kuhusu zakatul fitri. Lakini hizi darasa za Msikiti Gofu leo ndio zinahitimishwa, na alasiri leo tutaswali mapema, tutaswali saa 10 inshallah taala. Tutakaa kitako saa 10:15, 10:30 inshallah taala darasa itaanza 11 inshallah taala darasa litakoma. Tuendelee na barnamiji nyingine zilizokuwa zimebakia za darasa la jioni inshallah taala. Katika darasa yetu ya dhuhuri anasema Al-Habib Salim Shatri rahmatullah alayhi, nantaqilu ila mufattiratin ukhra tufattiru saima. Sasa tunahama, tunagura, tunakwenda kwenye mambo mengine yenye kufunguza ambayo yanamfunguza mwenye kufunga. Famin al-ashyai aidan allati tufattiru saima arba'atu ashya, katika vitu ambavyo vingine mfunguza mwenye kufunga ni mambo manne. Hiya nayo aljununu, wazimu, alighma, na kughumiwa, kuondokewa mtu na zile hawasi zake, zile hawasi alkhams, alhawasi alkhams, asukru, na kulewa, alhaidhu wanifas walwilada, na hedhi ni damu ya mwanamke, hiyo damu jibilat, damu ambayo ya kimaumbile inatoka katika fuko lake la uzazi mwanamke, ala sabili siha, kwa njia kwamba ni ya uzima, yeye ni mzima, si kwamba ni mgonjwa. Wanifasi, na damu ya nifasi ambayo ni damu inatoka baada ya kuzaa mwanamke. Walwilada, na kuzaa. Haya mambo yakimzukia mtu saumu yake batil. Ama naumu fala yufatiru, ama usingizi haumfunguzi mtu. Lau nama al-insanu min qabli al-fajri baada ma nawa siyama ila al-maghribi fala yufattiru sawmahu talama annahu nawa. Lau alilala mtu kabla ya alfajiri akawa amenuia yeye kesho anafunga, amelala kabla alfajiri mpaka magharibi, hana swala ya alfajiri wala ya dhuhuri wala ya alasiri, usingizi wake huo wala yufatiru sawmahu, ufunguzi saumu yake, talama annahu nawa, namna itakapokuwa, manake yeye kama amenuia haitomharibia saumu yake usingizi wake ule. Inaweza kuwa mtu anafanya kazi ya ulinzi usiku, watchman, Karudi zake pale, pengine kisha swala alfajiri, lakini ikaanza kusema kabla alfajiri. Inawezekana kama tutakuja kusikia mbele, kuna watu wameumbwa na usingizi. Haya, fawaidu wala taifu tataallaqu bilmas'ala, kuna faida na nukta, maana kilma kilichokuwa rakika, kilma chepesi kabisa, inafungamana na masala. Baadhi haya masala mambo ya kulala. Baadhi nasi naumuhu kathir, baadhi ya watu tumkuta mtu ana usingizi mwingi. Fa in arada yanama lanama ayaman, akitaka kulala alala masiku, sio analala masaa, muda wa saa nyingi, masiku analala mtu. Alhabib Salim rahmatullah alayhi anasema wa adhkuru anna shakhsan marratan dakhala fi ihda almasajidi fi ayami albardi, nakumbuka kuna mtu aliingia mara moja, aliingia katika moja katika misikiti katika siku za baridi, siku za baridi Hadhramout, siku za baridi hali inageuka. Dakhala yawm al-arbi'a wa nama baqiyat al-arbi'a wa yawm al-khamis wa baqiya hatta sabah al-jum'a. Mtu kaingia msikitini Jumatano so kaingia asubuhi saa 1 toka sijui saa ngapi, kaingia Jumatano msikitini huyu mtu huyu, ikapita ile Jumatano. Wa yawm al-khamis, na siku ya Alhamis, wa baqiya hatta, yule mtu akabaki msikitini hatta sabah aljuma, mpaka asubuhi ya siku ya Ijumaa. Falamma kana sabahu aljumati istayqadha, Ijumaa imefika sasa asubuhi, ameamka. Wa huwa yadhunnu annahu ma zala yawm al-arbi'a, na yeye akidhania kwamba hakuacha kuwa au haikuacha kuwa siku ile ni siku ya Jumatano. Imekuwa kama Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi ameingia asubuhi, wakazindukana jioni, wakaona ndio siku ile ile walioingia, wameingia jua linachomoza, wameingia ndani ya pango, wameona sasa tumeamka karibu ya jua kuchwa, ndio siku ile ile tuliingia hapa ndani ya pango. Sasa na huyu alijiona iko siku ile ile ya Jumatano. Subhanallah, anasema Ibn Salim, subhanallah, utakatifu wa mawe Mwenyezi Mungu. Kama akasimama huyu bwana, sayadhhabu fashahada an-nasa yatuna lijami, akienda akaona watu sasa wanakuja msikiti wa Ijumaa. Yasaluhum madha tafaluna fi jami, sasa anauliza jamani, kuna jambo gani mnafanya leo msikitini hapa jami, msikiti wa Ijumaa huu? Qalu kaif, ambia vipi wewe? Alyawma aljuma, alyawma ya Juma, leo ni Ijumaa bwana. Qala alyawma aljuma, ambia naam, leo hii ni Ijumaa. Maanaha, anasema maana yake innani numtu, yeye mwenyewe sasa ndio akaanza kutoa habari. Innama numtu, innani numtu yaumaini, mimi hakika yangu mimi nimelala siku mbili nyuma toka Jumatano. Salama akakumbuka kwamba amelala Jumatano. Fahakadha halu albadhi, hii ndio hali ya watu wengine. Watu wengine wanachama usingizi tunao mitano, tunalala wewe kama ataachwa atalala siku nzima na usiku atalala, ataamka siku ya pili, lakini kwa vile anakerwa inabidi analala kutwa tu basi, na usiku kalala kucha basi, na kuwa vipindi vya swala inabidi amke kwa vipindi vya swala. Tunao watu ambao tunawapata. Wa baadhi nasi, na baadhi ya watu, annaumu la yatihi illa waqtu dars fi majlisi ilmi, usingizi haumjii. Kuna baadhi ya watu hawapati usingizi mpaka wakati wa darsa. Darsa ikiwa tayari inasomeshwa, tayari usingizi tele. Watu hawa wapo hawa, anasema huyu bwana Habib Salim, baadhi nasi la yatihi illa la yati, baadhi nasi annaumu la yatihi illa waqtu darsi fi majlisi ilmi. Kuna baadhi ya watu usingizi hawajii na usingizi ila wakati wa darasa, tena kwenye majlisi ya ilmu, ama fi suqi, ama sokoni, indama yajlisu, wakati amekaa sokoni mwenyewe, fala yanamu mahma talat aljalsatu, Hawezi kulala muda kile kikao kimerefuka, ya halali halali kabisa. La yati naumu abada, usingizi haumjii abada abada, usingizi haumjii. Basi mfano wake kuna watu pia wanakaa kwenye TV hawasinzi, hawapati usingizi tena, ajabu ajabu, hawapati na usingizi watu hao. Hawa watu hawapatwi na usingizi wakiwa kwenye soko, mtu anatazama TV, kwenye kikao cha karata, kikao cha mazungumzo, hapatwi na usingizi mtu kabisa. Lakini tajidhu indama yadkhulu majlis alilm, lakini utampata mtu huyo, utamkuta akiingia kwenye kikao cha ilmu, yatihi naumu fauran yahajumu alayhi, usingizi haraka unamjia, unakumshambulia huyo, tayari anasinzia. Tunao watu hao misikitini, kwenye madarasa, usingizi, maisha ya usingizi unamshika. Wa baadhi nasi, na baadhi ya watu, la yatihi naumu illa fi khutbati aljumaa. Wengine sasa hawapati usingizi, usingizi hawajiwi, na usingizi ila wako katika khutba za Ijumaa. Khutba ya Ijumaa yote kalala na kutokwa na madenda na ute, wengine wanatokwa na mashuzi, anainuka udhu wake anao, hana wasiwasi, atalala milalo atakayo, atainuka ataswali. Hawa watu hawa mahrumin wanaitwa maskini hawa, wamekoseshwa thawabu na Mwenyezi Mungu, wanakoseshwa khairi, wanapata tabu, wanasumbuka, wanafika misikitini na mapema, kazi yao ni kupoteza amali zao. Mtu analala, anakoroma, analala milalo kutengua udhu, anainuka anaswali. Ni yako mwenyewe amali, si ya mtu mwingine. Imekubaliwa, kakubali Mungu, labda una makarama yako, hujakubali, hajakubali Mungu, sasa zama hasara itakayokupata. Kwa hivyo mambo kama haya, usingizi mtu aseme nao, usingizi mtu apambane nao, ni adui mkubwa usingizi. Usingizi unapoteza umri, usingizi unapoteza siha, usingizi kulala kila wakati unapoteza siha, mwili wako pia unaharibika kwa kulala kila wakati. Lakini sasa ndio hivyo, ndio maumbile yetu tumeumbiwa nao usingizi. Ukiuendekeza hakumaliziki usingizi, wala haumaliziki. Ukisema nataka kulipiza jana sikulala usiku, ndio utakuta unakuteremkia kwa wingi. Kuna watu wanawazuoni hawalali, hawalali wanazuoni. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao watu hao. Ajabu kweli kweli, vichwa utasema hivi labda vitadata, havidati vichwa na shughuli zao ziko kama kawaida, na network iko full saa zote. Sio sisi tukikosa tu usingizi kidogo tu network zinapotea. Na huyu kuna baadhi ya watu ndo kama hivyo, khatibu na hutubu yeye anasinzia, wala wakati mwingine haisi pembezoni mwake kama kuna watu, yeye basi yumo tu anachapa usingizi tu. Wala hazindukani ila ma iqamati sala, hazindukani mpaka swala inakimiwa. Tena hii ndio salama. Kuna wengine ndio wanaamshwa sasa, haya bwana, inuka sala. Hapo tena ndio utamkuta anainuka, Allahu akbar. Udhu wake alikuwa nao, udhu wake alikuwa nao milalo yote hiyo. Na mafukaha ashatwambia kuna mkao maalum ndio unakubaliwa wewe ukilala ukasinzia, hata kwa na ute na udenda sijui, au ukaota ndoto, udhu wako unao. Mkao kama uliokaa mimi huu unaitwa tarabu, au si lazima mkao huu, pengine mtu kakaa juu ya mnyama au kakaa juu ya baraza au amekaa juu ya kiti cha mbao, akisio kile vitu vya masponji vile, mtu akitokwa na pressure nyuma inachukua ile sponji, yeye hana habari, lakini sehemu ambayo kakaa njia yake ya nyuma haiwezi kutoa kitu. Kikitoka ima atazindukana, ima ageuze mkao, lakini kwa mkao alolala alokaa haiwezekani kutoka kitu. Hasa mkao huo akikaa akasinzia, akaota, akatokwa na ute, anaambia tu udhu wake anao, lakini mikao mingine haikubaliwi. Sasa hapo ndo kwenye matatizo hapo. Dunia nzima watu wamewafikiana wanaosinzia, dunia nzima wamewafikiana watu wanaosinzia. Ukimwambia bwana wewe umesinzia, atakwambia hata sikusinzia mimi, nimefumba macho tu.
Dunia nzima zunguka kila upande wewe, ukimkuta mtu anasinzia, alafu mwambie vipi bwana, mbona lala? Akamwambia sijalala mimi bwana, nafumba macho tu basi. Basi hiyo hali hiyo ipo, na mtu Muislamu achukue hadhari ni yeye mwenyewe, yeye na amali zake. Hakuna chochote kwa mtu labda kwamba itakuwa yeye akifanya vile atamnufaisha mtu, au akitofanya vile kwamba ati itakuwa mtu huku atahasirika. Ni yeye mwenyewe na amali yake. Kilala mlalo ambao haukubaliki kisheria, basi jua huna udhu. Sasa kuna watu wengine wana mitihani kama hii. Waliajli hadha, na kwa sababu hii, rattaba as-salafu salih, anasema Alhabib Salim Shatu rahmatullah alayhi, anasema wamepanga, wameweka mipango salafu na salih rahmatullah alayhim ridwanullah alayhim fi baadhi majalisi ilmi, katika baadhi ya vikao vya ilmu wameweka nini? Almaa walqahwa walbukhura, wanaweka maji, panatolewa maji ya kunywa ndani ya makopo. Tulipokuwa tuko Hadhramout, natolewa maji ndani ya makopo. Sio kila mtu na kikopo chake, kopo moja linazunguka na makopo mengine mengi, lakini kwa vile watu wengi, kopo moja linaweza kwenda kwa watu 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kopo lile likazunguka likiingia kwa watu wengine huko. Wala hapana anayepatwa na ugonjwa. Haya tunatahadharisha nayo sisi, tunatahadharishwa nayo, sijui kunywa peke yako, osha mikono, sijui chukua sabuni, sijui tumia sijui kitu gani, hakuna anayepata magonjwa. Na kahawa, vikombe vya kahawa vile vidogo, inatiwa kahawa tangawizi, inatiwa na maziwa, kahawa nzuri ajabu. Sisi sasa tumefunga. Inatiwa na lozi ndani, inazungushwa. Watu wanakunywa na nini? Na bukhur, unapitishwa udi nzuri, unanukia, unatiwa ndani ya chetezo, watu wanapitishiwa. Yote sababu gani? Kuondosha usingizi. Mara inapitishwa makopo ya maji. Kionekana watu wanaanza kuroa kidogo kidogo, mara inapitishwa kahawa. Watu mara inapitishwa nini? Bukhur. Watu wanakaa kitako muda mrefu wanasoma saa mawili karibu kasrobo. Sisi tunaweza wapi hapo? Sisi hatuna tuwezalo sisi. Lakini kuangalia TV sisi mahodari kweli kweli. Unaweza kusema TV mpira siku za World Cup mechi 2 mpaka 3 mtu anaweza akazitizama, akavunja shughuli zake muhimu, mtu akaangalia TV kutizama mechi inachezwa huko, yeye kwa hapa anasema na TV sasa. Mpira kwenda kwingine, utamsikia anapiga kelele, unakwenda wapi huko? Mechi ya kwanza dakika 90, mechi ya pili dakika 90, mechi ya tatu dakika 90. Fanya hizo dakika 270. Tisa moja tena saa ngapi hizo? Halafu utakuta pengine mipira mingine inanyongeza extra time dakika 120. Siku za mwisho mwisho tena finali imepamba moto. Watu hawachoki wala wasinzii. Pamoja na kukhtalifiana majira. Mpira mara nyingine unacheza Marekani siku hiyo inabidi watu huku kwa hali nyingine inakuwa. Watu saa zote wapo kwenye mipira. Kwenye majlisi la ilmu wanasomeshwa elimu nusu saa tu. Haiwezekani. Haiwezekani bwana. Tena wiki pengine mara moja au mara mbili. Inaweza ikaja World Cup mwezi mzima, na ndio ilivyo mwezi mzima. Mechi saa zote mtu yuko anaangalia TV. Ikimalizika World Cup hajakaa kidogo, mara zinakuja ligi ya Uingereza, ligi ya Italia, ya Spain, watu hawakai. Mara inakuja sijui Champions, sijui mara zinakuja sijui kitu gani. Watu wamo. Ndio sisi tena nafikiri ni watu gani? Ni sisi ndio tunasema. Na mimi nimo pia. Sikai sana tu, lakini na mimi nimo. Kinogewa na mimi nakaa. Napoteza wakati. Kwani siambizani kweli? Tunapoteza wakati, tunapoteza umri. Lazima tuambizane kweli. Majalisi ilmi watu wanatakiwa wasilale kwa sababu vinatolewa vitu vya faida. Vipi unalala? Sasa siku hizi afadhali kuna hivi vyombo hivi. Watu kidogo vinawasaidia. Lakini kama kuna vyombo ndo basi elimu inapotea. Elimu inapotea. Watu wana mashehe wanasema, wanatoa vitu vya maana, watu hawakai madarasani, alafu wanaulizana maswala ya kijinga nje watu. Ukicheka sijui somo yako, ukicheka sana umefungua. Sijui nikifanyaje sijui. Maswala mengine si ya kuuliza mtu.
Huwezi kuamini wewe, unasema mtu anauliza swala kama hilo. Sasa alafu kila mtu shekhe sasa hivi. Hivi sasa kila mtu shekhe. Huu ndio mtihani uliotupata. Haya, akaendelea kusema yudirunaha ala alhadhirina, wanazungusha vitu hivyo, maji, kahawa na hizo bukhuri kwa watu waliokuwa hadhir, waliohudhuria pale. Fa indama yudiruna alma fi almajlis mathalan, fa inna ash-shakhs alhadir, wakati wanazungusha ile maji katika kile kikao cha ilmu, kwa mfano kuna mtu alikuwa hadhir pale, idha kana jao naumun au baada ya nas, ikiwa mtu umemjia usingizi au sasa anaanza kusinzia, basi itakuwa kama anamzindua, anambia khudh ishrab, chukua na kunywa. Fayadhhabu anhu hinaidhin naum, unamwondokea usingizi wakati huo. Wayatanabbaha, na anazindukana, min jadidi lidarsi ilmi, anaanza upya na kusikiliza ile darsa ilmu. Wa hakadha bistimrari fi kulli fi bid'i daqaiq, na hivi vinaendelea kila baada dakika kupita dakika fulani, wanakuja tena na mpango mwingine. Mwanzo waligawa maji, kisha wanakuja kupitisha kahawa, kisha kuja kupitisha chetezo bukhuri ile. Yamuruna alaihi bishai'in, wanampitia mtu ambaye anasinzia na kitu. Fa idha raja ilayhi nuas, ukimjia usingizi ukarejea, thania mara pili, jaahu albukhur thania mara, bukhuri pia chetezo analetwa nacho, anampa fukiza fukiza kidogo. Hiyo ndio kazi ilikuwa Hadhramout hiyo. Au qahwa au kahawa, fala yaqdiru nuas an yaghlibahu, inakuwa haiwezekani kwake usingizi hawezi kumshinda mtu huyo tena. Kazongwa, mara kapitishwa kopo la maji, mara kapitishwa kahawa, mara kapitishiwa chetezo. Wala naumu an yahjuma alayhi, wala usingizi kumshambulia kumzidi. Wayamqa mutayaqidan tibala dars, anakuwa tena yuko macho darasa yote, yuko macho. Sisi hapa hatuna mambo hayo kabisa, haya mambo ya Hadhramout. Lakini ukifanya hivyo hapa unaweza kupata watu wakasogea sogea kwa darasa, waweza kuleta kahawa hivi na nini hivi, watakuja watu darasani. Watu ndio walipoanza kuweka nyiradi mabwana hapa, wameweka nyiradi wakaanza kuweka na biskuti. Zamani biskuti watoto wanasogea, kumbe hekima yao watatu watoto kubwa tena washazoea ile uradi. Biskuti mtu mzima anataka nini? Lakini kuna watu wazima wengine wanaitaka hiyo biskuti moja, watakuja darasani, watakuja kwenye nyiradi sijui. Haya, wayamka mutayaqidhan tibala das mutanabbihan, hala kwa mwenye kuzindukana, lima yulqa ilayhi, kwa kile anachotupiwa kutokana na darsa, min alilmi, kutokana na ilmu, wal fawaidi, na faida, anakuwa kwa macho sasa. Hizo ndio hikma zao salafu na salih radhiallahu anhum. Wa adhkuru maratan fi lailati fi masjid al-Imam Umar Mihdhar. Haya, kisa kingine hicho anasema, nakumbuka mara nyingine katika Al-Habib Salim Shatu anasema rahmatullah alayhi, nakumbuka kisa kingine mara nyingine katika usiku ndani ya msikiti wa Sayyidina al-Imam Umar Mihdhar, msikiti ule wa Tarimu ule uliokuwa na mnara mkubwa, hata mnara ule umetoa ndani ya picha ya pesa Yemen, ndio unaitwa Masjid Mihdhar. Wakana hunaka shakhsan hakadha yan'asu nu'asan qawiya, alikuwepo hapo mtu mmoja anasinzia usingizi wa nguvu kabisa, mamkamata. Kuna watu wana usingizi bwana, sikiliza, na sisi tunao mabingwa hapa, lakini sasa tusikiliza hao huko tu. Fawazau halwa, jamaa wakagawa sasa halua hina fi majlis, pale katika wakati ule ikatolewa kahawa. Farajulu akhadha alhalwa wa wadaa fi jaybi, yule mtu akachukua ile halua akatia mfukoni mwake, kama hapa akatia ndani nini halua ile akaitia mfukoni. Haya, tusikilize sasa. Wastamarra fi nuasi, akaendelea na kusinzia kwake. Walam tanfa hadhi mahu, hii kugaiwa vitu hivi hata haikumnufaisha kwamba lao usingizi lao mpungue hata. Fadaru, jamaa wakazunguka maratan ukhra, mara nyingine sasa wakaja na kahawa sasa, bila kahawa wakaja na kahawa ala alhadhirina, kwa hapa watu walihudhuria kwenye ile hafla pale. Farajulu masaka alfinjan wa tarahu fil jayb, jamaa akapewa kahawa, akamshwa, akapokea kahawa akaitia mfukoni na kikombe chake. Umefahamu? Yadhunnu annahu halwa, yake ndani ya kubali halua imeletwa mara pili. Fahamu ile halua, chukua kahawa akaitia mfukoni. Tusikilize. Arrajulu mustaghriqu fi nuasi la yatanabah, huyu mtu kazama kwenye usingizi wake wala hakuwa anazindukana. Subhanallah, misali wanasema utakatifu wa mawe wa Mwenyezi Mungu. Falamma wadaa alfinjan fi jabi, alipoweka sasa hapa, falamma wadaa finjana fi jabi, kikombe kile sasa alipokitia ndani ya mfuko wake, fazi'a sarihan, Alishtuka na kupiga ukelele, kahawa moto, sio kahawa baridi. Tenge kwa kahawa baridi penge mbabesha kwa baridi, sehemu za baridi, kahawa moto bwana. Huri anasema huriktu huriktu, nimeongozwa nimeongozwa, nimeteketezwa nimeteketezwa. Harakatu kahwa, imemunguza kahawa mtu huyo. Watara minhu naum, hapo tena ndio usingizi ukaruka, kawa hana usingizi tena te. Basi labda watu wengine wafanywe hivyo kupitishwa kahawa imoto moto, aitie mwenyewe mfukoni, usingizi mruke. Allahumma almuhim, anasema lilikuwa almuhim fi mas'alatina, katika masala yetu hadhihi, haya huna hapa, anna nauma, kwamba usingizi la yufatiru saima mahma kana, hamfunguzi mwenye kufunga namna itakavyokuwa, bisharti an yakuna qad nawa siyama qabla alfajiri, kwa sharti kwamba amenuia kabla alfajiri. Faman nama jamia nahar, atakayelala mchana wote, saha somu, somo yake mesihi. Wako watu wanafanya hivyo, mchana wote analala kimya, hatoki nje, lianahu muhtadu, kwa sababu jambo la desturi limezoewa hilo. Wala yuzilu alihsasa bilkullia, usingizi haiwezi kuondosha zile hisia zake binadamu bilkullia, kwamba sasa huyu hasikii haoni, maanake hata kalala binadamu, akitokea kishindo anaweza kuamka. Hiyo ndio kinachotakiwa hicho. Naam, nafikiri hayo ndio mambo ambayo tuliokusudia leo hapa, isipokuwa kuna taariki chini na kuziwacha nazo naona uzito. Mwache tumalize. Madhhabu Shafiia almu'tamad wa huwa qawlu al-akthar, madhhabu ya Imam Shafi, kauli yenye kutegemewa na ndio ya wengi. Anau law nama jamia nahari saha samu, law mtu alala mchana wote saumu yake imesihi. Ala sahihi almaruf, tena katika kauli kwa sahihi maruf, almaruf ni kujulikana. Qala an-Nawawi fi ar-Rawda, al-Imam an-Nawawi rahmatullah alayhi amesema katika kitabu chake ar-Rawda, walau nama jamia nahari saha sawmuhu ala sahihi almaruf, la alilala mchana wote mtu imesihi somo yake kwa kauli kwa sahihi tena almaruf. Wa hadha madhhabu Hanafia wal Malikia wal Hanabila, na haya ndio madhhabu Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik na Imamu Ahmad bin Hanbal radiyallahu anhum. Bal dhakara Ibn Qudama al-ittifaqa alayhi wa adamu al-mukhalafa. Anasema al-Imamu huyu Ibn Qudama rahimahullah, anasema hii ni ittifaq sasa, wala haina kukhalifia khilafu ndani. Qala Ibn Qudama wa innama jamia nahari sahha sawmuhu, mtu akilala mchana wote imesihi somo yake. La na'lamu fi khilaf, hatujui ndani yake kama kuna khilafu. Haya, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda, wallahu wa rasuluhu a'lam.